Na mtazamaji, Rais William Ruto sasa amewaambia madaktari kuwa hakuna pesa zaidi watakazopata zaidi ya zile walizopewa na serikali.
Naam, Rais anasema matakwa ya madaktari hayawezi kuafikiwa kwa sasa, akisema mzigo wa matumizi ya serikali kwa sasa ni mzito.
Na msimamo wa rais ukijiri huku madaktari na wakishikilia kuwa matakwa yanasalia yalivyo na wataendelea kugoma.
Naam, Brenda Wanga anatufungulia jamvi la Nipashe Wikendi siku hii.
Everything that is used in this country, Lord.
Rais Ruto amevunja kimya chake kuhusu mgomo wa madaktari ambao unazidi kulemaza huduma za afya nchini. Ruto akidai kwamba serikali haina pesa za kuwalipa madaktari jinsi wanavyotaka.
The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed.
Madaktari ambao wamekuwa wakigoma kwa siku 25 sasa wameitaka serikali kutekeleza mkataba wa mwaka 2017 haswa kwa masuala ya mishahara na marupurupu ya madaktari wanafunzi.
1.1 trillion shillings every year to pay salaries and wages of the 2.4, of the 2.2 trillion we collect. It is way above what we should be spending.
Hata hivyo, madaktari hawakusita kumkosoa rais, muungano wao wa KMPDU ukishikilia kwamba mapendekezo ya malipo ya mishahara ya madaktari ilitokana na makubaliano baina yao na serikali, hivyo basi serikali haifai kukiuka mikataba hiyo.
We have not yet asked for salary increase for medical interns or for doctors, but it is contained in our new CBA, which has not been negotiated. Therefore, this is what has been paid for the last 7 years. It is just a shock to us that then it's being reduced in 2024.
Madaktari vilevile wamekanusha hoja ya Rais Ruto kwamba kulipwa kwa mishahara kulingana na mkataba wa CBA utaongezea mzigo kwa serikali. Wanasisitiza kwamba iwapo serikali inanuia kupunguza mzigo huo, basi sekta zote za utumishi wa umma zizingatiwe.
A responsible father leaves an inheritance for their children. We as Kenyans, we should not leave debt to our children. We should leave an inheritance.
But the same Bible in the book of Matthew chapter 7 states clearly that which father will give his children snakes when they ask for fish, or which one will give his children stone when they ask for bread?
Hata hivyo, madaktari wanasema wako tayari kurejelea mazungumzo kutatua mgomo, japo maandamano yao yataendelea Jumanne. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.